Sisi tunasema ardhi yetu ina rutuba, ndio jamani. Ukimwambia mkulima huko anunue mbolea, anakwambia sisi ardhi yetu ina rutuba, kwa hiyo hatuweki mbolea, ardhi inatosha, si ndio jamani? Lakini ukweli ni kwamba kama shamba umekuwa unalitumia miaka na miaka, unavuna mahindi mwakani tena unarudishia pale, unavuna mwakani tena unapanda tena bila kuongeza chochote, mtakubaliana na mimi kwamba hayo mashamba yanakuwa yamechoka, si ndio jamani? Unapolima shamba ukasema mimi ninapata sana, lazima uwe na sehemu ambayo unalinganisha, si ndio jamani? Kama mimi nasema kwa mfano, mimi nikitoa mfano nikasema mimi ni mweusi, si ndio? Lazima useme mimi ni mweusi ukinilinganisha na nani? Kuna mtu ukiniweka naye hapa mimi nakuwa ni mzungu, si ndio jamani? Tunaelewana? Ukisema fulani ni mfupi, ni mfupi kulinganisha na nani? Yawezekana yeye kwake kuna mtu na kwake yeye ndio mrefu, si ndio jamani? Kwa hiyo mkulima unamuuliza, wewe ukilima ekari moja unapata gunia ngapi? Anakuambia mimi shamba langu linatoa sana, huwa napata gunia 10. Kwa hiyo huyo mtu hana sehemu ya kulinganisha, kwake gunia 10 ndiyo kipato kikubwa zaidi, si ndio jamani eh? Kwa hiyo sasa tunasema kama una ekari 10, ukiwa unalima ekari 10 unapata gunia 100 kwa mfano, au unapata gunia 200. Unaweza ukalima ekari 5 au ekari 4 kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo na ukapata hizo gunia 200. Kwa sababu sisi sasa hivi tunakuwa tunalima kwa mazoea. Mtu ana ekari 200 anataka azilime zote ili kijijini wamuone, sasa bana fulani bana ndio doni hapa mjini. Ndio jamani? Kumbe zile zinakuchosha, unatumia nguvu nyingi kupalilia, unatumia hela nyingi, na huwa hatupigi mahesabu kama tunatumia trekta zetu.